Vipi? Karibu tena kwenye taarifa.com, uko nami Mama Ninja aka Peraz. Na leo kwenye Iz Info Test nimekuletea kitu tofauti sana. Niko na msanii bana anaitwa Muras. Ni aje baba?
Poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama dawa.
Nakuona.
Na mimi nakuona pia.
Kitambo sana.
Yeah.
Hebu tuanzie hapa.
Been long. Yeah.
Mama Mkwe ilikuwa ni project kubwa sana kwako.
Yeah.
Ngoma ilitembea na kama tuliona, unajua mtu kama T Touch kufanya naye kazi, lazima ngoma itembee.
Yeah.
Lakini baada ya hiyo ngoma ya Mama Mkwe tukaona kimya, ikapotea.
Yeah. Mm.
Tukawa tunajiuliza, au ndio yale mambo yetu, maana nyinyi wasanii kwa ndumba.
Mm. Da.
Ulikuwa wapi bro?
Da, baada ya mama mkwe naweza nikasema upepo haukuwa mzuri pale. Mwenyezi Mungu wanasema ngoma ikiwamba sana mwisho wa siku sijui nini ni sijui jinsi ya kumalizia. Lakini ile ilikuwa ndo first track yangu chini ya management, unajua eh? Yeah, kwa hiyo kazi ilitoka ikaenda. Ni kweli kwamba kazi ilifanya vizuri sana kwenye top zote, lakini sasa dakika za mwisho upepo haukuwa mzuri kuanzia hata ofisini kwetu. Unajua mimi na T Touch tulikuwa ni wafanyakazi ambao tumeajiriwa kwenye kampuni moja inaitwa MT Souls. Umeelewa, chini ya director mkongwe sana anaitwa Solomon Lamba. Lakini kutokea pale matatizo yalianzia kwa T Touch kuondoka studio, akaenda Free Nation kwa Nay. Mimi nikabaki kama msanii kwenye brand. Nikabaki pale, lakini sasa kuhit nako wenyewe kule tulihit, afu tulikuwa tuna project inafuata ilikuwa kubwa sana kuliko hata mama mkwe. Sasa unaweza ukajiuliza kama mama mkwe ili bloom vile, inayofuata ilikuwa ni mara mbili au hata tatu ya vile. Kwa hiyo kuna uwepo fulani ulipita ambao ulikuwa sio mzuri, matatizo yakatokea tokea. Basi matatizo yakatokea mpaka baina yangu mimi na management. T aliondoka katubakisha. Basi ikabakia na sisi wenyewe, baadaye tukaja tukaingia kwenye vitu fulani havikuwa sawa. Nafikiri tu mimi kuna hali fulani ambayo baada ya vile vitu kuwa vimeenda tofauti tofauti, mimi nilitaka kuwa kuna mabadiliko kwenye mkataba baina yangu mimi na management. Niliomba yale mabadiliko kwa wema kabisa, yani kwamba nahitaji kubakia hapa, lakini unajua msanii akiwa yuko underground unamkuta kule inakuwa kawaida, anaweza akapanda daladala, anaweza akaenda hapa akafanya hapa. Ukishamfanya kuwa brand, ashakuwa mkubwa, tegemea yani kama uliweka hela na watu kumfanya kuwa mkubwa, kuna vitu tu lazima uvibadilishe.
Brand, yeah.
Sasa kwenye kurudi kwamba studio ni mbali, mimi nilikuwa nakaa mbali sana kuja studio, wakati mwingine kila mara kwenye interview zangu nilikuwa nachelewa, mpaka nikawa nasemwa na media kwamba wewe una tatizo la kuchelewa muda.
Ya, tunaona kama vile unadharau.
Unaonekana sasa kama mbona unaanza kuvimba, lakini kumbe kuna mazingira yalikuwa yanatakiwa kutengenezwa. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa nilidemand vitu vichache sana, sasa ikaanza kuonekanika nimeshaanza kujiona mkubwa. Sasa ile tafsiri wakati mimi nataka kutengeneza na niko pale kwa nia ya kujenga, lakini wewe unahisi mimi nabomoa, alafu mbaya zaidi ikawa inaonekanika mimi kuna mtu ananishika masikio au aidha ananijaza ujinga. Kwa hiyo baadaye ilifika vikanishinda.
Sawa, tuanzie hapo. Kwenye swala la kujazwa wewe ujinga, hakuhusishwa Mr. T Touch na swala la wewe kuanza kuvimba, labda pengine Touch kaondoka, ameanza kumchukua na huyu dogo ili aende naye Free Nation.
Wakati fulani ilikuwa ishaanza kuhisiwa hivyo, na pia kulikuwa kuna mabro wengi kutoka kwenye media. Unajua kizuri akinajiuza tu. Mabrother wengi kwenye media kweli nilikuwa nishaanza kuambiwa 1 2 3, lakini mimi nilikuwa na stick. Mimi nilikuwa najua kabisa wapi wamenitoa. Umeelewa? Kwa hiyo nilitaka sana kubaki pale pale. Nilivyokuwa na vidimandi vilikuwa vichache mno. Na nafikiri kama ingekuwa vimetokea tu vile. Alafu nikisema ni vitu vyenye hata nilivyokuwa navililia basi vilikuwa ni kwa uchache, vingekuwa sawa vile, huenda mpaka leo hii tungekuwa tuko pale, lakini wakati mwingine tunaamini kwamba everything happened for a reason. Mungu ndo anaipanga. Kama nilipangiwa nikutane na wale wanifikishe pale, alafu iendelee kufanya vitu vingine, tuko hapa leo.
Sawa, lakini kwa hiyo unataka kusema kwamba wasanii kuna sehemu mna tatizo kidogo, hasa kwenye swala zima la kusaini mikataba.
Yeah.
Pengine mnasaini mkataba mkiwa hamjaisoma vizuri, au mnasaini mkataba ukiwa unajiona bado wewe ni mdogo.
Kuna vitu viwili ambavyo lazima nikwambie ukweli, kwa sababu mimi nimepanga au nimetaka sana kwamba kwenye interviews tuzungumzie vitu in reality, kama tunataka tuokoe soko letu la sasa hivi na soko linalokuja. Kuna vijana wako nje huko wanaamini kwenye talents ambazo ziko hapa, wanawachukulia watu kama role models, umeelewa eh? Ukiwa uko chini kabisa, ukikutana na mkataba ambao unakwambia unapata 30%, boss anapata 70, wewe utasema safi tu, si nina rekodi, si nitakuwa napiga chupa kali kwenye maredio, si nitaonekanika, inakuwa inakutosha. Sasa ukishatoka pale pale, ule mkataba umeshajifunga miaka 3 tu 5, kwa hiyo hiyo 30 tu 70, ndani ya miaka miwili wewe umekuja na nyota yako nzuri. Kwa mfano kama mimi ilikuwa ni hiyo Pluma mpaka Maka, ngoma hiyo hiyo moja.
Yeah.
Na siku na record nilimwambia T Touch, nikamwambia bro, mimi huaga kwangu vitu havijaribiwi. Na kweli tulivyotoka tukaenda kwenye media, watu wakapokea, ikawa all over Tanzania nzima. Umeona sasa? Kwa hiyo umesaini mkataba wa 70%, management inakula 70, unakula 30.
30, yeah.
Au hata 25 kwa 75. Wasanii wanakuwaga na mikataba mingine inakuwa ni ya ajabu sana, trust me. Kwa sasa sizungumzia kwangu mimi hapo. Kwa hiyo Mwaka wa kwanza labda umepiga ngoma ya kwanza, na kwenye ule mwaka manager akishakuwa amekusaini mkataba anataka kulazimisha vitu viende. Inapigwa ngoma watu wanaweka hela, wanapigwa ngoma watu wanaweka hela. Baadaye sasa wewe ustaa ushaanza kukuingia. Licha ya ustaa kukuingia manake unaweza kukuta sasa kuna sehemu kuna vitu vinaanza kuwa haviko sawa. Yeye mwenyewe anakuambia sitaki uanze kuonekanika onekanika. Jistiri kidogo. Na hata asipokuambia mazingira tu yanakufanya sasa wewe uanze kuona mimi ni brand. Leo mtu akipishana mimi tu Kariakoo katika mazingira haya, kesho huwezi kuita show 7,000 5,000 akalipa mtu wakati anakuona mtaani.
Anakuona kila siku.
Kwa hiyo kuna ile hali ya kujipandisha bei. Sasa pale ndipo wasanii kuna level tu mtu lazima atakuwa. Kwenye kuwa ukishaanza kujitafuta na kutaka kwenda kujiweka kwenye brand, kwa sababu mazingira muziki yameshakufanya kuwa brand. Ukitaka kujigeuza kuwa brand, ukirudi kwenye management kuambia bwana tunafanyaje hapa, wao wanahisi huyu tayari kashaanza kujiona.
Sawa?
Kwa hiyo sasa shida sio tu wasanii, hata management kuwaelewa wasanii.
Hata management pia.
Yeah.
Sawa, tuachane na hilo. Baada ya kugombana na management yako ukaamua kuacha muziki.
Baada ya mimi kugombana na management yangu, no, sikuacha muziki moja kwa moja.
Sasa ulipotea kama sikosei, ilikuwa ni 2014 2015, si ndio?
Kupotea kupo. Yeah.
Ulipotea kimya.
Ipo wazi. Kilichokuwa kimekuja kutokea ni kwamba issue yangu na management yangu ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba ili jambo likaenda mbele mpaka kwenye mikono ya sheria, na sheria lazima muifuate tu. Kwa hiyo kwa sababu mimi basically kuna mambo ambayo yalifikia management yangu akawa anataka ili tuendelee, mimi yangu ilikuwa nataka tuendelee, lakini wakati huo tayari management ishapata loss kwa sababu timing ya kuachia kazi ilikuwa tayari, wasambazaji walikuwa washalipwa, package ishafanywa, tulikuwa tumebakiza kushoot tu video, ngoma itoke.
Video
Mimi naelewa, na ngoma ilikuwa inatangulia kipindi zamani, najua walikuwa wanajua muziki jinsi ulivyokuwa, ilikuwa ni audio afu video baadaye.
audio kwanza, afu ukavimba, usiende location.
Video baadaye. Mimi dai bwana, hapana, mimi mpole sana, sina hizo vitu. Kwa hiyo kilichokuja kutokea pale, kwa hiyo baada ya ile hasara management wakapanic, wakahisi mimi kuna mtu anataka kunitoa, na nafikiri walichukulia kwamba kama Touches tulitoka naye mbali na akaondoka, sembuse huyu Muras, umeelewa? Kwa hiyo issue ikaenda kwenye mikono ya sheria, sheria ikaamua baada ya kuwa kunaonekanika kuna mvutano, wao wanataka hivi. Baadaye mimi nikaanza kuona hapa sioni future. Yani ikawa sasa badala ya kutafuta uafadhali nikawa kama sasa nimerudishwa kwenye kukomolewa. Kwa hiyo nikawa natafuta tu namna, nikasema mimi naomba tu nibakie kuwa huru. Uhuru niliopewa ni kwamba tumekusainisha mkataba wa miaka 3, sasa miaka 3 yote usijihusishe na shughuli zozote za sanaa.
Kwa ukatulia.
Kwa hiyo piga 2016 mpaka 2019. Yaani mimi uhuru nimekuja kuupata mwaka jana.
Mwaka jana ndo ukamaliza.
Na hata ukiangalia kwenye mitandao yangu ya kijamii fujo zimeanza sasa mwaka jana. Huko katikati nilikuwa maskini ya Mungu na survive tu kwa sababu ukiwa na real talent, connection nzuri, we ni mtu ambaye haujivungi, haujisikii sana mbele za watu, deals unapata.
Tuzungumzie hili. Baada ya wewe kuwa umefungiwa miaka 3, familia ilichukuliaje baada ya sasa kuwa umemaliza kile kifungo chako, sasa unataka kurudi kwenye muziki?
Yeah. Yeah.
Familia ilichukuliaje swala lako la kutaka wewe kurudi tena?
Mamangu, babangu mimi ndio kila kitu kwenye talent yangu. Babangu ananisupport sana. Hata mimi wakati naanza kwenda kwenye mziki, babangu ndo alinishika mkono. Babangu mimi ndo alinipeleka kwenye medias, umenielewa? Lakini nilimwambia, akaniambia naamini sasa hivi umeshakuwa, unajua uliteleza wapi, so take care, angalia kama atatokea mtu anataka kuinvest kwako this time around, unajua kitu gani udemand mwanzo kabisa kabla hata mjaingia kule. Kwa sasa hivi na uzuri mimi ni mali ya Baraza la Sanaa, na kule mimi na attend sana kwenye masomo, tunafundishwa kuhusu mikataba, tunafundishwa kuhusu haki zako, tunafundishwa kuhusu mirabaha. Kwa right now mimi ni full package, na ndio maana hata baada ya kuona hayo yote yamekaa sawa, sasa nimeamua kurudi rasmi kwenye game tena. Yeah.
Muziki unalipa bwana.
Muziki umeanza kulipa tangia zamani. Ni mianya, wawekezaji, biashara ilikuwa inaenda vipi? Unajua?
Na unaamini muziki kutoboa ni lazima uwe kwenye management?
Hapana. Hapana, kuna wasanii mimi nawajua wamepata mafanikio makubwa sana bila kuwa kwenye management, lakini sasa kutokana na uchache wa miundombinu, na nikisema miundombinu maana yake ni nini? Msanii mwingine, wasanii wengi, watu wengi kwenye vipaji wanatokea kwenye familia ambazo ziko duni sana. Yaani iko hivyo, talent zipo kwa watu ambao wako very very cheap. Sasa anaenda vipi studio kurekodi 250,000, 300,000? Zoezi. Video siku hizi sana, game ilipofika sasa hivi hujatia milioni 8, milioni 7, milioni 5, milioni ngapi hujapata video ile ambayo inaonekana imenyooka kabisa.
Utoboe. Kali kali ya.
Kwa hiyo ni uwekezaji, na ile ndo naonekana wasanii wengi wanarudi nyuma, wanasema da, bila management siwezi enda. Lakini mimi I do believe unaweza kwenda bila management, lakini ukiipata management maana yake umepata 100% ya kufikia malengo yako kama ukiwa msanii mkali.
Bila management. Lakini management za siku hizi nataka zimsajili msanii ambaye tayari ana jina. Yaani so far mimi nikikusajili kwenye management yangu, nikakupa crown pale nini kwenye mkataba kwamba najua hii crown inarudi ndani, kichupa kimoja kinarudisha crown yangu.
Yeah. Kuna watu wanaamini kwamba ni lazima wewe umeenda, na kuna watu wanaamini kwamba nikiwa na mtu tu ambaye ana package na yuko full talented Naye ameenda. Sasa hao ni watu wawili tofauti. Kwa mfano mimi manager wangu wa mara ya kwanza alichokiona kwangu ilikuwa ni huyu ana talent. Tukiongeza hapa mangoma yake akafanya, tukafanya uwekezaji mzuri, hela inarudi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kipaji kwanza. Una hela yako, nina kipaji changu, tunapata pesa.
Sawa, kabla tujazungumzia ngoma yako mpya, chochote cha kuambia management yako ya zamani? Au ndo tupige lile goma lile hujanikomoa?
Nawapenda. Mnazo kweli.
Aha.
Nawapenda, na wamiss. Najaribu kuhesabu kwamba kama tusingekuwa tuko hapa, visingepita ule upepo, sasa hivi tungekuwa tuko wapi? Na sijawahi kuacha kupiga simu zangu kwao, japokuwa hazipo kama ilivyokuwa zamani. Kuna wakati au asipokee, na mara nyingine tena zisipokelewe kabisa, mtu akakutumia tu sorry I'm driving, unaweza kutumia text.
Kwamba ile anaweza akapokea au asipokee au
Kwa hiyo yani inaonekanika, lakini mimi nawapenda na bado kwangu wana nafasi kubwa kama jinsi ambavyo nilikuwa nawachukulia, na sijawahi kuacha kuwachukulia kama wazazi. Na hata hapa leo hii tuko hapa kwa sababu ya jina, connection ambayo nilipokelewa kutokana na kile. Kwa hiyo sijawahi kuachaga, ile ni familia yangu. Na mimi huwezi amini, nakwambia, nilipambana sana kutaka kuwabakisha wawe nibakie nao.
katika sehemu yako ya maisha, si ndio?
Yani nilipambana sana kuwabakisha hata baada ya matatizo na kila kitu. Nishapiga simu sana, nishaenda sana ofisini mwisho mwaka jana. Can you imagine?
Kuna mwanafalsafa mmoja anasema kuna watu wataondoka katika maisha yako.
Yeah. Yeah.
Haimaanishi kwamba wao wakiondoka ndo maisha yameisha, ila ni pati yao kwenye maisha yako inakuwa imeisha.
Yeah. Wamemaliza muda wao.
Kwa maisha inabidi yaendelee. Sasa hapa tuzungumzie ngoma mpya.
Yeah. Jiwe jiwe.
Na ngoma hii kafanya tena Mr. T Touch. Bado anarudisha pale pale kwamba T Touch yeye alisababisha wewe ukatoka.
Kitu nyuma ya mimi na T-Touch, sisi ni mtu na kaka yake kabisa. Yani kwangu anabakia kuwa boss bro. Sasa hivi unajua T ni boss kabisa. Yani T anaweza akakushika akakwambia bwana kaa hapa, itakuwa hivi, itakuwa hivi.
Yeah,
Lakini pia huwezi kukataa kama kwa muziki jinsi ulivyo sasa hivi, T-Touch ndo producer peke yake ambaye ameweza kusustain kwa muda mrefu na anabaki kwenye link ile ile.
upepo uko kwake.
Unaelewa? Kwa hiyo una kila sababu, ukishakuwa unatafuta biashara yako iende vizuri, una kila sababu ya kumwamini tena na kufanya naye tena. Lakini wakati nafanya, unajua nimefanya na mtu ambaye sio wa hapa, unaelewa? Kwa hiyo tutafuta viwango ambavyo vitaweza kukizi muziki wa kwetu hapa nyumbani, lakini pia hata huko kazi itakapokuwa inaenda bado pia watu wakisikiliza waseme yes, hii ni international level. Ndio maana akarudi tena T-Touch.
Sawa, nisichukue time yako nyingi sana. Nikukaribishe utambulishe ngoma yako.
Bwana, huu wimbo unaitwa Touch Me. Nimefanya na msanii Mtanzania anaishi Ujerumani, anaitwa D Ukingo. Mimi namrepresent, lakini pia nampresent kwenye muziki wa Bongo Flava kwa sababu Bongo Flava haimjui, japokuwa yeye ni Mtanzania na yuko Ujerumani. Na yeye pia wakati huu tunafanya media tour huku, na yeye anafanya media tour kule, na yeye ananipresent mimi Ujerumani. Kwa hiyo ni mwanachuo anasomea muziki kule na maisha binafsi. Sisi tumekulia kwenye mtaa mmoja miaka mingi sana nyuma. Kwa hiyo tumeshavimbiana sana ile kwamba mwanangu, yani wewe kwanza, mimi alikuwa ananiambia wewe bado kwanza, yani inabidi ufike kwenye level fulani ndio tubidi tuje tufanye goma.
Na bado hujakomaa yani.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tulibloom tukakua, akasema huu ni wakati sahihi. Kwa hiyo tumeinvest, tunataka hii track iende. Kwa hiyo tupo kwenye media tour na ndio maana leo hii niko Dodoma kwa ajili ya kutambulisha hii kazi. Kwa hiyo watu wangu wa Dodoma, watu wangu wa all over Tanzania, kokote ambako channel hii inafika, mtu anatizama hii, tuna nyimbo mpya inaitwa Touch Me, imeproduce Mr. T-Touch, Touches Sound. Nyimbo ni ya D Ukingo featuring Mimi Muras. Yeah, nafikiri tuanzie hapo.
Changamoto ni zipi? Unajua kufanya ngoma na mtu ambaye yuko mbali, yani like anaingiza verse anakutumia, anaingiza verse anakutumia. Alafu labda unampelekea beats, alafu unajua labda pengine beats zetu na za kule kwao, akwambia hii beats mbona kama namna gani?
Sisi ilikuwa tofauti.
Hujapitia hizo.
Ilikuwa tofauti kwa sababu huyu bwana kila mwisho wa mwaka anarudi nyumbani kwa ajili ya mapumziko. Kwa hiyo alivyorudi mwezi wa 12, sisi ndo tulikaa tukasema hii ni wakati wa kufanya. Kwa hiyo ngoma tulifanya kuanzia mwezi wa 12. Lakini kwa sababu tulitaka kwenye viwango vikubwa, hii ngoma ikasogea mpaka mixing na mastering yote imekuja kuisha mwezi wa 5. Huwezi amini, miezi mitano. Yaani tunaenda tunasikiliza tunasema MT hapa fanya kitu kingine. Hapa tufanye kwa ishatoka version isiyopungua 4. Yaani hii nyimbo ina version isiyopungua 4. Kwa hiyo ukiipata ECD, nyimbo namba 1 kabisa ndio yenyewe original version tulioitaka sisi. Namba 2 kuna ile ya kwanza kabisa. Namba 3 kuna nyingine unakutana na beat chorus, beat 2, kwa hiyo ni full of package. Ya changamoto ya kutokana na janga lililolikuta sio taifa tu, ni dunia nzima la corona, alishindwa kurudi ili tufanye video.
Video ya hii ngoma tayari.
Kwa hiyo tumetengeneza animation 3D. Umenielewa?
Kuna muonekano wangu kabisa mule, lakini ni kikatuni. Kuna muonekano wako kabisa, lakini ni kikatuni. Kuna bonge moja la story kiasi kwamba yani ukienda kuangalia huwezi kujutia.
Hautajutia.
Yeah.
Mtu ambaye pengine anahitaji Touch inaweza kuipata kwenye CD kama hivi au kwenye YouTube channel.
Kwenye CD kama hivi, hii nimetengeneza kwa ajili ya media tour. Yaani ni kwenye maredio, watu wa bodaboda, mashabiki wale na sehemu zote ambako nakutana na wadau. Lakini kwa wapenzi, mashabiki zetu, video iko tayari YouTube. Unaweza kufika kwenye uwanja wa YouTube ukitafuta tu Touch Me Muras au Touch Me D Ukingo, utaiona video pale yenye creativity kubwa sana. Yeah. Lakini pia audio tayari imeshatoka. Ukiingia tu Google pale ukitafuta Touch Me Muras, Touch Me D Ukingo inakuja. Lakini bado pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii. Instagram natumia Muras_Tanzania, Muras kipata kile cha chini Tanzania, au mfuate D Ukingo, D kipata kile cha chini ambacho tunakiita underscore Ukingo, umeshanielewa? Yeah, na Facebook natumia Muras wa Mayo, unaweza kuja kule kwa sababu tuna vingi ambavyo nataka ni share na watu wangu, umeona. Lakini pia tumefungua chat room ama group kwa ajili ya supporters ambao wanasupport muziki wangu, watakaotaka kumsupport D Ukingo au kusupport Touch Me kama Touch Me. Kwa hiyo nafikiri nitataja namba hiyo kwa ajili ya kutuweka karibu, sio tena ile namba ambayo mwisho wa siku unaweza ukafanya vitu vingi sana. 0717 5954 34, 0717 5954 34. Hiyo namba kwa wale wa WhatsApp, unanicheki bwana, mimi ni fan na kuweka kwenye fan base yetu. Basi vitu vyote huko link na makila kitu inakuwa hiyo ni kwa ajili ya familia, watu wangu kuwaweka karibu. Hiyo ndo namba inayopatikana.
Okay.
Yeah.
Hiyo namba nitakuandikia hapo chini, kwa hiyo atapata kuiona kwa uzuri.
Yeah.
Cha mwisho cha kumalizia. Bwana, cha mwisho cha kumalizia ambacho kuona kitamani kukisema siku zote lakini ulikuwa hujapata pa kusemea chochote.
Wasanii wapendane, wasanii wapendane kwa sababu anguko la wasanii linatokana na wasanii wenyewe. Unaposikia hizi habari za wasanii kurogana, ni kweli kitu kipo. Wasanii wanachezeana sana, wanaendeana mbali.
Watu wanapiga ndumba kweli.
Msanii mwingine anaenda anamwambia da, nakupa hichi usicheze kazi ya mtu fulani. Sio manager anaenda kufanya hivyo. No, wasanii kwa wasanii wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe.
Wasanii anaweza akawa na fursa imepatikanika, anaambia bwana, kwa nini usimlete mtu fulani? Ah, mtu fulani huwaga anajisikia sana. Kwa hiyo mimi nimeishi kwenye huu mchezo, najua vitu vinavyoenda. Wasanii wapendane. Unaona mimi niko napatikana sana kwa wasanii wenzangu. Makolabo haya, nina makolabo kuliko hata ngoma zangu mwenyewe. Na ni mtu wa simu moja. Sana sana nitakachotaka kujua ni tukishafanya unaipeleka wapi?
Unaipeleka wapi? Yeah.
Yaani mileage ya ngoma ni nini? Na nikiona una mipango mizuri lakini hujui jinsi gani ya kuifanikisha, mimi nakuonyesha njia, ushanielewa? Kwa sababu nashukuru Mwenyezi Mungu, moja kati ya vitu ambavyo amenibariki ni connection. Yeah, kwa hiyo wasanii wapendane, lakini pia wa Tanzania wapende vya kwao. Unajua kama Watanzania wangekuwa na mentally kama ya Waganda. Waganda wameshasema tunataka mziki wa nyumbani kwetu uchezwe kwa 80%. Utaifanya vipi Bongo Flava kuwa kubwa Uganda?
Uwe.
Utafanya vipi mziki wa genge Kenya uwe mkubwa Uganda? Lakini Bongo sasa sisi tumeshaamua kwamba sasa Tekno, Davido, Wizkid na nani, Burna Boy, hivyo tunaacha kusupport Platnumz, tunashindwa kumsupport Ali, tunashindwa kumsupport Ommy Dimpoz na wengine wengi. Chengine, mashabiki wana mapenzi sana na wasanii. Kwa mfano mimi kila media nikienda, mimi nataja namba yangu ya simu.
Ila wasanii mnatuzingua.
Hiyo namba nilotaja kweli ndio namba yangu. Ukipiga ni ukiwa wewe ni mtu ambaye bwana mimi nakubali kazi, nataka kusupport hivi na hivi, kwa nini tusiwe vizuri? Sasa kuna wale watu wanavuka mipaka. Unaelewa eh? Mashabiki nao pia muelewe jamani, tunawapenda lakini msivuke mipaka. Unaelewa, simu saa 9. Jamani, ungeniimbia ule wimbo wako. Kwa hiyo mashabiki wawapende wasanii, wasanii wajue kabisa kwamba mabosi wao wa kwanza sio presenters, ni shabiki, kwa sababu isingekuwa shabiki huyu ambaye anakushobokea unamsukuma, oh, unaacha wapigane kwa sababu ya usingekuwa unapeleka nyimbo kwenye radio ili wasikilize watu nje.
Ni mashabiki wao.
Wasanii wawaheshimu mashabiki, mashabiki wawapende na wasapoti vya kwetu nyumbani, presenters wawasapoti wasanii, tena hususan wenye talent za kweli, kwa sababu kuna kitu kwenye media, ukiwa mkali sana wanajua huyu anajua, kwa hiyo atatusumbua, tunamwamshia kopi yake, au tusapoti wajinga wachache, yani vagalant, lakini tufanye, let's keep the good music alive.
Eh bwana Muras, thanks for your time.
Asante pia kwa muda wenu, asante kwa kunipa hii interview, na nyinyi pia mkasupport. Tunawategemea, ndo wale wale tunazungumza. Presenters, msupport vitu, mpandishe linki, tushare, tusupport muziki wetu uende. Sisi tunategemea nyinyi ndo mpresent kitu chetu kwa watu. Yeah. Kwa hiyo hivyo.
Okay bana, hii hapa ni IZ Info Test ya Taarifa.com. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu ya Taarifa.com kwa sababu bado utapata story mob.
Ulikuwa na mimi Ishogero Piriza K Mama Ninja, nilikuwa na Muras. By the way, link ya nyimbo ya Muras utaikuta kwenye bio yangu ya Instagram. Napatikana kama piri_eyes, mwishoni namalizia na 6 pale. Mama Pogba. Bye bye.